Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Karibu kwenye Gen X Online TV. Hapa ni sehemu special zaidi ambapo sisi tunakuwa tunakupa habari na matukio ambayo yameweza kutrend na kumake headline kinoma noma. Tunafahamu mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers ambao ulimalizika kwa timu ya Yanga kufungwa kwa goli moja kule katika nchi ya Nigeria, mchezo ambao umeifanya Yanga kukusanya virago vyake na kurudi nyumbani Tanzania, lakini pia vile vile kuondoka rasmi katika kombe hilo la CAF Champions League baada ya kufungwa kwa aggregate ya magoli 2-0. Nyumbani Tanzania walifungwa goli moja, lakini pia vile vile ugenini wakapoteza kwa kufungwa pia goli moja. Lakini kuna mengi ambayo yameibuka. Moja ya story ambayo imekuwa trending sana ni juu ya hujuma ambazo msemaji wa timu ya Yanga Haji Manara amesema wamefanyiwa. Moja ya hujuma hizo ni kuchelewa kupata kwa matokeo ya vipimo vya COVID kwa wachezaji wao, lakini pia vile vile cha pili ni juu ya wachezaji kukosa sehemu nzuri ya kubadilishia nguo, ambapo sehemu ambayo wamesema wamepata ni mfano kama wa chumba cha jeneza. Sasa lakini pia vile vile wamepelekea wachezaji kuweza kubadilisha nguo sehemu ya benchi la ufundi. Ukitazama katika hali hiyo tu unajionea mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho Manara amezungumza ni juu ya kauli yake ya kusema kwamba hawachezi mechi na watasusa kucheza mechi kwa sababu ya tukio hilo ambalo si la kiungwana. Wengi wamezungumza, ingawa kishabiki. Hata wewe pia ni miongoni mwa mwana Gen X na unatamani kufahamu mengi zaidi, unatamani kutoa ushauri juu ya michezo hii wa mpira wa miguu. Kokote pale ulipo, unaweza kutuma comment zako, unahisi juu ya mechi hii ya Yanga ambayo ametoka ni fair sana ambayo imetokea kwa sababu Tanzania wanasema na sisi tulifanya hujuma, au ni makosa kisheria katika masuala ya kisoka. Ebana, chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Karibu kwenye Gen X Online TV. Hapa ni sehemu special zaidi ambapo sisi tunakuwa tunakupa habari na matukio ambayo yameweza kutrend na kumake headline kinoma noma. Tunafahamu mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers ambao ulimalizika kwa timu ya Yanga kufungwa kwa goli moja kule katika nchi ya Nigeria, mchezo ambao umeifanya Yanga kukusanya virago vyake na kurudi nyumbani Tanzania, lakini pia vile vile kuondoka rasmi katika kombe hilo la CAF Champions League baada ya kufungwa kwa aggregate ya magoli 2-0. Nyumbani Tanzania walifungwa goli moja, lakini pia vile vile ugenini wakapoteza kwa kufungwa pia goli moja. Lakini kuna mengi ambayo yameibuka. Moja ya story ambayo imekuwa trending sana ni juu ya hujuma ambazo msemaji wa timu ya Yanga Haji Manara amesema wamefanyiwa. Moja ya hujuma hizo ni kuchelewa kupata kwa matokeo ya vipimo vya COVID kwa wachezaji wao, lakini pia vile vile cha pili ni juu ya wachezaji kukosa sehemu nzuri ya kubadilishia nguo, ambapo sehemu ambayo wamesema wamepata ni mfano kama wa chumba cha jeneza. Sasa lakini pia vile vile wamepelekea wachezaji kuweza kubadilisha nguo sehemu ya benchi la ufundi. Ukitazama katika hali hiyo tu unajionea mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho Manara amezungumza ni juu ya kauli yake ya kusema kwamba hawachezi mechi na watasusa kucheza mechi kwa sababu ya tukio hilo ambalo si la kiungwana. Wengi wamezungumza, ingawa kishabiki. Hata wewe pia ni miongoni mwa mwana Gen X na unatamani kufahamu mengi zaidi, unatamani kutoa ushauri juu ya michezo hii wa mpira wa miguu. Kokote pale ulipo, unaweza kutuma comment zako, unahisi juu ya mechi hii ya Yanga ambayo ametoka ni fair sana ambayo imetokea kwa sababu Tanzania wanasema na sisi tulifanya hujuma, au ni makosa kisheria katika masuala ya kisoka. Ebana, chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Karibu kwenye Gen X Online TV. Hapa ni sehemu special zaidi ambapo sisi Tunakuwa tunakupa habari na matukio ambayo yameweza kutrend na kumake headline kinoma noma. Tunafahamu mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers ambao ulimalizika kwa timu ya Yanga kufungwa kwa goli moja kule katika nchi ya Nigeria, mchezo ambao umeifanya Yanga kukusanya virago vyake na kurudi nyumbani Tanzania, lakini pia vile vile kuondoka rasmi katika kombe hilo la CAF Champions League baada ya kufungwa kwa aggregate ya magoli 2-0. Nyumbani Tanzania walifungwa goli moja, lakini pia vile vile ugenini wakapoteza kwa kufungwa pia goli moja. Lakini kuna mengi ambayo yameibuka. Moja ya story ambayo imekuwa trending sana ni juu ya hujuma ambazo msemaji wa timu ya Yanga Haji Manara amesema wamefanyiwa. Moja ya hujuma hizo ni kuchelewa kupata kwa matokeo ya vipimo vya COVID kwa wachezaji wao, lakini pia vile vile cha pili ni juu ya wachezaji kukosa sehemu nzuri ya kubadilishia nguo, ambapo sehemu ambayo wamesema wamepata ni mfano kama wa chumba cha jeneza. Sasa lakini pia vile vile wamepelekea wachezaji kuweza kubadilisha nguo sehemu ya benchi la ufundi. Ukitazama katika hali hiyo tu unajionea mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho Manara amezungumza ni juu ya kauli yake ya kusema kwamba hawachezi mechi na watasusa kucheza mechi kwa sababu ya tukio hilo ambalo si la kiungwana. Wengi wamezungumza, ingawa kishabiki. Hata wewe pia ni miongoni mwa mwana Gen X na unatamani kufahamu mengi zaidi, unatamani kutoa ushauri juu ya michezo hii wa mpira wa miguu. Kokote pale ulipo, unaweza kutuma comment zako unahisi juu ya mechi hii ya Yanga ambayo ametoka ni fair sana ambayo imetokea kwa sababu Tanzania wanasema na sisi tulifanya hujuma, au ni makosa kisheria katika masuala ya kisoka. Ebana, chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.
Karibu kwenye Gen X Online TV. Hapa ni sehemu special zaidi ambapo sisi tunakuwa tunakupa habari na matukio ambayo yameweza kutrend na kumake headline kinoma noma. Tunafahamu mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers ambao ulimalizika kwa timu ya Yanga kufungwa kwa goli moja kule katika nchi ya Nigeria, mchezo ambao umeifanya Yanga kukusanya virago vyake na kurudi nyumbani Tanzania, lakini pia vile vile kuondoka rasmi katika kombe hilo la CAF Champions League baada ya kufungwa kwa aggregate ya magoli 2-0. Nyumbani Tanzania walifungwa goli moja, lakini pia vile vile ugenini wakapoteza kwa kufungwa pia goli moja. Lakini kuna mengi ambayo yameibuka. Moja ya story ambayo imekuwa trending sana ni juu ya hujuma ambazo msemaji wa timu ya Yanga Haji Manara amesema wamefanyiwa. Moja ya hujuma hizo ni kuchelewa kupata kwa matokeo ya vipimo vya COVID kwa wachezaji wao, lakini pia vile vile cha pili ni juu ya wachezaji kukosa sehemu nzuri ya kubadilishia nguo, ambapo sehemu ambayo wamesema wamepata ni mfano kama wa chumba cha jeneza. Sasa lakini pia vile vile wamepelekea wachezaji kuweza kubadilisha nguo sehemu ya benchi la ufundi. Ukitazama katika hali hiyo tu unajionea mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho Manara amezungumza ni juu ya kauli yake ya kusema kwamba hawachezi mechi na watasusa kucheza mechi kwa sababu ya tukio hilo ambalo si la kiungwana. Wengi wamezungumza, ingawa kishabiki. Hata wewe pia ni miongoni mwa mwana Gen X na unatamani kufahamu mengi zaidi, unatamani kutoa ushauri juu ya michezo hii wa mpira wa miguu. Kokote pale ulipo, unaweza kutuma comment zako unahisi juu ya mechi hii ya Yanga ambayo ametoka ni fair sana ambayo imetokea kwa sababu Tanzania wanasema na sisi tulifanya hujuma, au ni makosa kisheria katika masuala ya kisoka. Ebana, chao.